Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wananchi wilayani Kilindi mkoani Tanga wametakiwa kutunza vyanzo vya maji vilivyopo kwenye maeneo yao ili kukabiliana na shida ya maji iliyopo kwenye maeneo mbalimbali. Akizungumza na wananchi hao wakati wa uzinduzi wa kisima kirefu kwenye sherehe zilizofanyika katika kijiji cha Kilindi Asilia mwishoni mwa wiki, meneja miradi ya mama vijana na mtoto wa shirika la Amref Dr. Serafina Mkuu amesema wananchi wanatakiwa kuhakikisha wanatunza vyanzo vya maji.
Kwa hiyo tuendelee kuyatunza haya maji, tuyatumie vizuri kwa ajili ya usafi wa kwetu wenyewe, usafi wa majumbani, usafi wa vyombo, kuwaogesha watoto, lakini pia kwa matumizi ya kunywa na kupikia chakula. Hizi shilingi 100 100 ambazo mnatumia kwa ajili ya kulipia hapa ni kwa ajili pia ya kutunza hiki kisima, lakini pia kutunza hizi koki, ili koki ikiharibika zile hela ambazo mnachangia itengenezwe, msianze tena kutafuta wafadhili.
Diwani kata ya Kilindi Juma Bewa amekiri kijiji cha Kilindi Asilia kukabiliwa na shida ya maji na kusema kuwa kuchimbwa kwa kisima hicho kutasaidia.
Sawa jamani?
Kisima hiki kimepunguza changamoto ambazo zilikuwepo hasa kwa wakina mama. Walikuwa wanatembea kwa umbali mrefu sana kutafuta huduma ya maji. Lakini walipokuja shirika la Amref na kuchimba kisima, kidogo imepunguza zile changamoto ambazo zipo.
Mwajabu Mwenjuma, mkazi wa kijiji cha Kilindi Asilia, amesema wananchi walikuwa wakiamka saa 10 alfajiri kuwahi kwenye visima kwa ajili ya kusubiri maji, ila kwa sasa kero hiyo itakuwa imekwisha.
Tunashukuru Mungu jamani kwa kutusaidia maji. Sasa hivi hatuna tabu, tulikuwa tunalala kisimani. Tunarudi, yani tunangoja maji mpaka usiku, mpaka saa 11 kuna chesha ndio tumepata maji. Sasa hivi tunashukuru Mungu, hatujidamki usiku, tunachukua tubombani kwa raha tu. Tunaomba Mungu atusaidie.
Kwa niaba ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kilindi, mhandisi wa wilaya hiyo Lenatus Guma amesema mpango wa kujenga visima zaidi katika kata mbalimbali za wilaya ya Kilindi unaendelea kwa kushirikiana na wananchi ili kutatua kero hizo za maji.
Tuna mipango ambayo tunaweka kwenye bajeti za kila mwaka. Tuna bajeti ya halmashauri, tunaweka bajeti kila mwaka kuweza kujenga miradi ya maji kwenye maeneo ambako hapana huduma ya maji. Lakini kipaumbele ni kwa wananchi ambao wao wenyewe wanaomba. Hatupeleki mradi kwamba tunapeleka mradi bila wao wenyewe kuomba. Tumekuwa na matatizo tunakopeleka miradi bila wananchi kuomba, ile miradi haitunzwi. Na baadaye miradi ile inajengwa, inatelekezwa, inaachwa bila kuhudumiwa.
Akizungumza gharama za kisima hicho na uwezo wake wa kuhudumia wananchi, meneja mradi wa Amref wilaya ya Kilindi Dr. Jane Sempeho amesema
Kwa mchango kutoka Amref Uholanzi wamefanikiwa kutafuta hizo hela milioni 68 kuchimba hiki kisima. Kisima hichi kina urefu wa mita 78 ambacho kinaweza kuwapa maji watu wapatao 12,000. Na sasa hivi kisima kinatoa maji vizuri na maji yake ni mazuri, ni masafi na yamepimwa kikemia, ni safi na salama kwa matumizi.
Nyuma yangu ni wananchi wa kijiji cha Kilindi Asilia katika halmashauri ya wilaya Kilindi mkoani Tanga katika uzinduzi wa kisima cha maji safi na salama yaliyofadhiliwa na shirika lisilo la kiserikali la Amref. Kutoka Kilindi mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Asmani wa MCL Digital.